Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa viumbe vyote, alhamdulillah, alhamdulillah, twashukuru Mungu kwa kutupa uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii hapa nimewaletea somo jinsi ambavyo unaweza kujitibu jino, maumivu ya jino ukiwa nyumbani. Leo hii nimewaletea tunda ya ndulandula au ndulele. Na naomba ufuatilie hii video ili ujue jinsi ambavyo unaweza kujitibu maumivu ya jino ukiwa nyumbani. Ukiwa mgeni kwa hii channel, naomba usubscribe, ufinye alama ya kengele ambayo itatokea hapo, ndio kuwe mtu wa kwanza wa kupata mada zangu ambayo nitakuwa nimetia mtandaoni, na ushare kwa watu wengine kama hii tiba itakuwa imekusaidia, na usisahau kukomenti kama hii tiba itakuwa imekusaidia. Haya, wacha tuendelee kwa masomo. Hii hapa ni tunda yenye naota baadhi ya mkoa zote za Afrika na inapatikana kwenye mkoa wote za Afrika. Unaitwa ndulandula au wengine wanaita ndulele. Utaikata jinsi ambavyo nimezikata zangu. Mwanzo inakuwa kama duara kabla hujaikata. Ukishaikata utaandaa maji glasi moja, utaandaa sufuria ya kuichemsha na utachukua hizi ambavyo ushazikatakata utaiweka ndani ya sufuria. Hii ni utaratibu wa kutibu jino na maumivu wa jino mkali. Usije ukaenda hospitalini ukang'olewa jino, na unaweza fanya tiba ukiwa nyumbani we mwenyewe. Ukishazitia kwenye sufuria, utachukua maji glasi moja, utamiminia ndani. Ukishamimina ndani, utaitia kwenye jiko lako kwa dakika 10. Watazamaji wangu, mnaona mimi yangu hapa shautia kwenye gesi, unaifunika ili ile harufu ya dawa isije kachoka. Hilo ndio dawa ambayo itakusaidia kwa kujitibu. Utaiacha itachemka, na utachukua shuka au blanketi ile nzito. Kishachemka utajifukizia. Nadhani nikisemea kujifukiza, baadhi ya watu wengi mnaifahamu. Na kule ndani ambao utakuwa umejifukiza, utakuwa umefungwa kinywa chako ili ile moshi ingie kwenye kinywa chako, zitaondoa madudu. Hao unaweza kuichukua na uitie kwenye glesi na uchukutue kwenye mdomo wako na unatema. Usije ukameza, usije ukameza, ni sumu hatari sana. Sasa utakuwa unasukutua kwenye mdomo wako na unatema, unasukutua na unatema kwa muda wa dakika kama 10. Mtazamaji wangu, nadhani ukiwa na maelezo zaidi, ukiwa na swali ambalo unataka kuuliza, unaweza ulizia kwa kupitia channel yangu. Nambari zangu za simu zipo hapo chini. Utafurahia sana kunipigia simu ukieleza tiba imekusaidia. Wale wenye wapo nje ya Afrika, ndani ya Afrika, tunaye dawa aina nyingi sana ambao inaweza saidia wale ambao wanasumbuliwa na kesi kotini, dawa za kimapenzi, mke ametoroka, mume ameondoka, kusafisha nyota, pete za bahati, kupata dude ya chuma ulete, na wale ambao wanahitaji pia kung'arishwa nyota, kusafishwa nyota za kikazi.
Wale ambao wanataka kutambulika, wasanii, wanasiasa wote, dawa zipo na zipo kwenye ofisi zetu. Tunapatikana mkoa ya Afrika, ofisi zetu zipo Afrika, na ukihitaji dawa yote mahali popote upo, usiwe na shaka, dawa itakufikia, utatumanishiwa, na ukishapokea dawa utaelekezwa jinsi ya kuitumia. Asante tena, asanteni sana watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.